الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، في هذه الأيام الطيبة يستعد حجاج بيت الله الحرام لشد رحالهم إلى ذلكم البيت العتيق. نسأل الله لهم السلامة والتوفيق في الحل والترحال. إنها حالة يحسدون عليها، إنها رحلة للتخلية والتنقية. Ndugu zangu Waislamu, katika haya masiku adhim wanajiandaa na wanaendelea na maandalizi hujjaju baitillahi alharam kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibadat alhajj ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Tunamwomba Allah azza wa jalla awafanyie sahali kwenye maandalizi, awafanyie wepesi kwenye safari yao, waende salama warudi salama, na Allah takabali ibada yao. Hakika ni hali ya kuhusudiwa. Hakika safari hii ya kwenda kutekeleza ibadatul hajj ni safari ya kusafisha na ni safari ya kujipamba kiasi ya kwamba mpaka mtu anarudi kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anarudi akiwa safi kama vile ndiyo sasa ametoka kwenye tumbo la mama yake. Fi qissati islami Amr ibn al-As, katika historia ya kuslimu sahaba Amr ibn al-As radiyallahu anhu, anasimulia yeye mwenyewe, anasema radiyallahu anhu, lamma ja'ala Allahu al-islam fi qalbi ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqultu ya rasul Allah ubsut yaminak li ubayi'ak. Anasema Allah azza wa jalla alipoweka nuru ya Uislamu katika moyo wangu, nilikwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam nikamwambia, ewe Muhammad, nyoosha mkono wako ili nikupe bai'a, kukukubali na kukutii. Bwana Mtume akanyoosha mkono wake. Qala falamma basata yamina qabadtu yadi. Anasema Amr ibn al-As, Mtume aliponyosha mkono wake ili anipe bai'a au nimpe bai'a, mimi nikakunja mkono wangu. Akaniambia, malaka ya Amr, una nini ewe Amr? Faqultu aradtu an nashtarit, nimekunja mkono kabla sijakupa bai'a, nina sharti. Kama sharti langu litapita nitakupa bai'a na nitakuwa Muislamu.
Akamwambia, tashtaritu bimadha, sharti lako ni lipi? Qala ashtaritu an yughfara li, sharti langu nataka kuslimu lakini lazima nisamehewe madhambi yangu. Faqala alayhi salatu wassalam, ama alimta anna al-islam yahdimu ma kana qabla wa anna al-hijrata tahdimu ma kana qablaha wa anna al-hajja yahdimu ma kana qabla. Sharti hili lipo kabla hujaliweka ya Amr, kwani hujui kwamba anayeslimu Uislamu wake ni sababu ya kusamehewa madhambi aliyoyafanya kabla, na anayefanya hijra, hijra yake ni sababu ya kusamehewa madhambi aliyoyafanya kabla, na anayekwenda kutekeleza ibada ya hija, hija yake ni sababu ya kusamehewa madhambi aliyoyafanya kabla alhajj. Ayuha almuslimuna ibadallah, وقف النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الناس خطيبا فقال مما قال: أيها الناس، إن الله قد فرض عليكم الحج فحجوا. فقال رجل: يا رسول الله، أفي كل عام؟ فسكت حتى أعادها ثلاث. ثم قال عليه الصلاة والسلام: لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja anawahutubia watu akawaambia, enyi watu, qad faradha Allahu alaykumul hajja, hakika Allah amefaradhisha juu yenu kuhiji, fahuju, nendeni mkahiji. Akasimama mtu mmoja akamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, afi kulli amin ya Rasul Allah, tunatakiwa tukahiji kila mwaka? Bwana Mtume akanyamaza mpaka huyu bwana akarudia swali lake mara tatu. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, lau qultu na'am, lau ningelisema ndiyo, la wajabat, ingekuwa ni wajib kuhiji kila mwaka, wala mastata'tum, na msingeliweza hilo. Hivyo kuhiji ni wajib mara moja tu katika umri wako wote, na yoyote ambaye amekamilisha vigezo na masharti, anazo sifa za kwenda kuhiji, anatakiwa afanye haraka kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi alhadith alladhi rawahu Ahmad wa Ibn Majah wa hasanahu al-Albani min hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أراد الحج فليتعجل فإنه قد يمرض المريض وتضل الدابة وتعرض الحاجة. Yoyote ambaye anataka kwenda kuhiji afanye haraka, kwa sababu kuna dharura ya maradhi, kuna kuumwa, lakini vile vile kuna kupoteza uwezo, lakini kunaweza kutokea jambo lolote likakushughulisha ukashindwa kuitekeleza ibada ya hija. Enyi Waislamu, waja wa Allah, yoyote aliyekamilisha masharti matano basi ni wajibu juu yake kutekeleza ibada ya hija. Sharti la kwanza alislam, Uislamu. Sharti la pili albulugh, utu uzima, kubaligh. Sharti la tatu alaqlu, kuwa na akili. Sharti la nne kamalul hurriya, kuwa na uhuru uliokamilika na hakuna mtumwa siku hizi. Sharti la tano na la mwisho alistitaa, ni kuwa na uwezo. Kwa mwanamke kuna sharti la sita wujudu dhi mahramin, awe na mahram wake. Ayuha almuslimuna ibadallah, kwenye khutba ya Ijumaa iliyopita khatibu kwenye msikiti huu alizungumzia kuhusiana na masala ya ibada ya haji. Sitaki kupita kule alikopita, lakini baada ya kuhimizana kutekeleza ibada hii, ninachokusudia kukizungumza ni baadhi almafahimi alkhati'ati anil hajj, ni baadhi ya uelewa usiokuwa sahihi kuhusiana na ibada ya hija. Kuna mambo kadhaa Waislamu tunayaelewa sivyo, na huenda mambo haya yanakuwa ni sababu ya wengi wale ambao tayari wana sifa, wamekamilisha masharti, lakini bado hawaendi kutekeleza ibada hii adhim. Miongoni mwa mambo ambayo yameeleweka ndivyo sivyo ni wengi kudhania kwamba ibada ya hija unatakiwa uende baada ya kuwa tayari ni mtu mzima, lakini ukiwa kijana, umri wa ujana ni umri hatari, damu bado ni ya moto. Inawezekana ukaenda kuhiji ukarudi ukafanya mambo ya ajabu ajabu, hatimaye ukaiharibu hija yako. Kwa hiyo wengi katika vijana wana uwezo, ukiwaambia nendeni mkahija, kwambia kweli shekhe, naweza, lakini ujana huu nitajiweza mimi baada ya kurudi?
Kwa hiyo anasubiria umri usogee kidogo, miaka 50, kama vile atafika miaka 60, ameshachoka, hana tena nguvu, labda ndio anapanga kwenda kuhiji akifikia umri huo. La, jamani, umri wa ujana ndio umri wa thamani. Umri wa ujana ndio umri wa kujitahidi kwenye taa. Umri wa ujana ndio umri wa nguvu. Qala alayhi salatu wassalam, au qabla dhalika qala Allah ta'ala, Allah azza wa jalla anatuambia, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Allah amekuumbeni kwa asili dhaifu, manii, mmezaliwa mkiwa bado wadogo, mko katika hali ya udhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, lakini baada ya udhaifu huu akawapitisha katika kipindi cha nguvu. Kipindi cha nguvu ni kipindi cha ujana, na ndio maana katika wale watu wa aina saba ambao watakuwa chini ya kivuli cha Allah azza wa jal, yauma la dhilla illa dhillu, shabun nashaa fi ibadati llah, ni kijana aliyekulia katika kupenda ibada na kufanya ibada. Sasa wewe kijana, uwezo unao, nenda ukahiji. Unasema bado kijana, naogopa nikirudi nitaiharibu hija yangu. Ni nani aliyekwambia kwamba mtu baada ya kuhiji anakuwa ni maasum, la yumkin an yukhti, la yumkin an yaqa fi al-khata? Nani kasema haya? Al-ismatu laysa li ahadin min al-bashar illa li anbiya'i llahi wa rusulihi. Hakuna aliyelindwa na maasi yoyote katika wanadamu isipokuwa mitume wa Allah azza wa jalla. Kukosea kupo, na madamu mlango wa kutubia uko wazi, tubia. Usijinyime kufanya kheri eti kwa kuwa wewe ni kijana unahofia baada ya kufanya ibadatul hajj utaingia katika maasi. Hal babu taubati mughlaqun, kwani mlango wa toba umefungwa? Sote ni binadamu na sote tunaweza kukosea tena muda wowote. Navutiwa sana japo kwa masikitiko na kisa kinachomshirikisha sahaba mmoja Hatibu ibn Abi Balta'a radiyallahu ta'ala anhu. Huyu sahaba katika mambo yake adhim, shahida Badra, alihudhuria katika vita vya Badr, lakini katika mambo makubwa aliyowahi kuyafanya mpaka baadhi ya masahaba wakamdhania vibaya, lakini hii inaonyesha kwamba binadamu hajakamilika na kukosea ni kawaida yake, na ndiyo maana mlango wa tauba uko wazi, ma lam tugharghir au tatlu'u ash-shamsu min maghribiha, madamu tu roho haijafika hapa kwenye kutoka na jua halijachomoza kutoka magharibi kuelekea mashariki. Kosea utakavyokosea, mlango wa tauba uko wazi. Anasimulia Ali ibn Abi Talib, wal hadithu sahihun, qala ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana wa Zubair wal Miqdad, faqala intaliqu hatta ta'tu rawdata khakhin fa inna biha dha'ina ma'a kitab khudhu minha. Nendeni wewe Ali na Az-Zubair na Al-Miqdad mpaka sehemu moja inaitwa Rawdatu Khakh, mtakutana na mwanamke msafiri ana barua, mwambieni awape hiyo barua. Ni kipande kidogo. Wakapanda farasi wao wakatembea kwa kasi sana mpaka wamefika ile sehemu, wakamuona yule mwanamke yuko juu ya ngamia yake au ngamia wake anaelekea Makka. Wakamwambia, tupe barua ulionayo. Yule mama akasema sina barua. Wakamwambia, wallahi barua unayo, kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tupe barua kwa khiari yako, la sivyo utadhalilika mama, tutaitafuta hiyo barua mpaka tuipate. Yule mama kweli akaitoa barua sehemu aliyoificha akawapa, wakaja nayo mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Rasulullah alipoifungua, anwani min Hatib ibn Balta'a ila ahli Makkah. Barua hii inatoka kwa Hatib ibn Abi Balta'a inakwenda kwa watu wa Makka. Watu wa Makka ni washirikina, na kilichoandikwa ndani ya hiyo barua ni taarifa zinazohusiana na Waislamu za maandalizi juu ya baadhi ya vita wanavyokwenda kupambana na makafiri. Anavujisha siri, huyu ni sahaba, kwa lugha ya sasa anaweza kuitwa msaliti. Wakati huo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akamwangalia Hatib ibn Abi Balta'a akamwambia, Hatib, kitu gani? Barua yako hii, jina lako linaonekana hapa, wewe ndio ulioandika hiyo barua? Akamwambia, ya Rasulullah, la ta'jal alayya, ewe Mtume wa Allah, nipe muda nijieleze.
Akajieleza kwamba ya Rasulullah, mimi nilikuwa na maelewano na watu wa Makka, na Makka kule sina ndugu tofauti na wenzangu hapa wana ndugu zao, wajomba zao, shangazi zao, pakitokea vita watapata kuwatetea kule, lakini mimi sina. Kwa hiyo nikaona angalau nitume hii barua, likitokea la kutokea nao wenzangu pia Makka, kwa nia njema ya Rasulullah. Umar ibn al-Khattab akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, da'ni adrib unuqa hadha almunafiq, ewe Mtume wa Allah, nipe idhini nikate shingo yake. Msikilize Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Umar, innahu shahida badra wama yudrik la'alla Allah attala'a ala ahli badr faqal i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ewe Umar, kuwa mpole, huyu sahaba amehudhuria vita vya Badr na Allah azza wa jalla amewatazama kwa jicho la huruma masahaba wote waliohudhuria katika vita vya Badr, akawaambia fanyeni mtakavyo, hakika msamaha wangu uko pamoja nanyi. Sikuhamasisha kukosea, lakini ni kuonyesha kwamba wapo masahaba waliofanya amali kubwa nzito katika Uislamu, lakini madamu ni binadamu wakaendelea kuteleza kibinadamu. Sasa wewe kijana usihofie kwamba mimi kijana naenda kuhiji kweli nina uwezo, lakini nikirudi nitaweza kujizuia. Halafu ni nani aliyekwambia kwamba madhambi yamehalalishwa kwa vijana kabla alhajj, yakaharamishwa kwa wazee baada alhajj? Adhambu huwa dhamb, dhambi ni dhambi tu. Ni haramu kufanya dhambi kabla ya hija, ni haramu kadhalika kufanya dhambi baada ya hija, lakini kuteleza kupo. Kwa hiyo usihofie kwa hoja hii, innaha hujjatun wahia, hii ni hoja dhaifu na haina mashiko. Ewe kijana wa Kiislamu, kama Allah amekupa uwezo, tumia fursa hii, na hakika utafurahia ibadatul hajj ukienda kuhiji ili hali bado ni kijana. Waulizeni waliokwenda watawasimulia jamani. Shughuli sio nyepesi, pirka pirka sio haba. Kuna masafa kadhaa ya kutembea kwa miguu na hakuna usafiri, fanya ufanyavyo, kilomita za kutosha. Inawezekana kutoka Muzdalifa unapolala kuamkia siku ya Idi mpaka kufika Jamarat, inawezekana wastani wa kilomita 8 mpaka 10 utatembea kwa miguu, tena kwenye msongamano wa watu chini ya jua kali. Niambie mzee wa miaka 60, 62, 70, hata ukiwa peke yako, huu mwendo unauweza chini ya jua kali? Wachilia mbali uko kwenye msongamano, kuna watu wanapoteza maisha, wengine wanazimia, wengine wanashindwa kwa sababu ya umri. Kwa hiyo kama wewe bado ni kijana, itumie fursa hii. Lakini jambo nyingine, huenda pia hija yako ikawa ni sababu ya kukubadilisha, ukawa ni kijana mwema, ukawa ni kijana mzuri. Miongoni mwa yale ambayo yanaeleweka ndivyo sivyo, ikawa ni sababu ya baadhi ya watu kutokwenda kuhiji, ni vile wanavyosema kwamba mali yangu imechanganyika na mali ya haramu. Na ibada ya hija tunatakiwa tukahiji na mali halali. Mumtaz, ni maneno mazuri sana, tena kwa mujibu wa mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, hapokei isipokuwa kizuri. Lakini wewe utakuwa ndio mtu wa kwanza kukiri kwamba unakula haramu. Je, umeridhika kuendelea na hii haramu ukaona haifai kutumia tu kwenye hija? Kwenye hija mali yangu ina haramu, lakini ndio unayolisha watoto wako. Nyumba yako umejenga kupitia hiyo mali ya haramu, labda usafiri wako umenunua kupitia mali ya haramu, na huenda kuna khairi nyingine mbali mbali unazifanya kupitia mali ya haramu. Inafaa huko ili isifai kwenye ibadatul haji faqat? Naam, haifai kutumia haramu kwenye kila khairi, kama ambavyo haifai kutumia haramu kwenye matumizi yako ya kawaida ya familia yako na matumizi mengine ya aina yoyote. Lakini hali hii ndiyo ile aliyoitahadharisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aliwahi kusema, sayati ala nnasi zaman la yubali almar'u bima akhadha min malihi min halalin au min haram, zitakuja zama watu watakuwa hawajali kwenye mali wanazozikusanya. Je, wametoa kwenye halali au wametoa kwenye haramu? Jama'ta alharama ala alhalali litukthira wada'ta alharama ala alhalali faba'thara, umekusanya haramu kwenye halali ili uwe na kingi, lakini umeweka haramu kwenye halali, ile haramu ikatawanya ile halali.
Ndugu zangu katika imani, kama unaona mali yako ulionayo ni ya haramu, huwezi kwenda kuhiji, pia tambua kwamba huna uhalali wa kutumia mali hiyo kwenye lolote. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ametueleza habari za mtu mmoja atala safar, ambaye alirefusha safari yake, ash'ath aghbar, amejaa vumbi, nywele timtim, ameshikwa na haja na tatizo, akainua mikono yake kumwomba Allah azza wa jalla, ya Rab, ya Rab. Bwana Mtume anasema wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Mtu huyu anainua mikono kumwomba Allah azza wa jalla, ni muttar, ana kila haki ya kujibiwa na Allah azza wa jalla, lakini kizuizi mat'amuhu haram, alikuwa anakula haram, wa mashrabuhu haram, alikuwa anakunywa haram, wa malbasuhu haram, alikuwa anavaa haram, wa ghudhiya bil haram, na amekuwa katika haram, fa anna yustajabu la, inawezekanaje mtu huyu kujibiwa? Kwa hiyo jamani, kama unajua una haramu, haramu haifai, itakase mali yako, epukana na haramu, kwa sababu huna uhalali wa kula cha haramu alafu uwe na uharamu wa kwenda kuhiji katika nyumba ya Allah azza wa jalla. Zote kwako zitabaki ni haramu. Ni haramu kutumia pesa ya haramu kwenda kuhiji, ni haramu kutumia pesa ya haramu kununua nguo zako, ni haramu kutumia pesa ya haramu kununua chakula, ni haramu kutumia pesa ya haramu kununua usafiri, ni haramu kutumia pesa ya haramu kujenga nyumba. Alharamu haramu. Kwa hiyo kama unakiri una haramu, ndio maana huwezi kwenda kuhiji. Jitakase na hiyo haramu, epukana na hiyo haramu, achana na hiyo haramu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin washukru lillahi shukra shakirin wassalatu wassalamu latamani lakmalani ala alhadi ila siratin mustaqim wa innaka latahdi ila siratin mustaqim nabiyina Muhammad ibn Abdillah وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم نلقاه أما بعد. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni tena bila kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika kuhusiana juu ya uchamungu ni usia wa thamani sana, usia ambao Waislamu tunatakiwa tuendelee kuhusiana juu ya wasia huu. Ayuha almuslimuna ibadallah, miongoni mwa uelewa usiokuwa sawa unawafanya baadhi ya watu wachelewe kutekeleza ibadatul hajj ni maneno ya baadhi yao kwamba hija ni wito, nami bado sijaitwa. Mbona huendi kuhiji wewe? Hija ni wito, nami bado sijaitwa. Unataka uitwe na nani? Qur'ani imeshakamilika, hakuna aya itateremka ikwambie wewe ukahiji. Qur'ani imekamilika. Kama ulitaka uitwe na Allah, wewe kama wewe, wito wa Allah tayari upo ndani ya Qur'an. Labda useme haukuhusu. Kama unataka uitwe na Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume tayari wito wake uko bayana, ayuha nas qad farada alaykumul hajja fahujju, enyi watu Allah amefaradhisha juu yenu hija, nendeni mkahiji. Sasa kweli hija ni wito, na wewe hujaitwa, unataka uitwe na nani? Naam, hija ni wito, na tayari Allah azza wa jalla ameshatuita kupitia mtumewe Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tammi taslim. Qala Allah wa'adhim fi an-nas bil hajj wa'adhim fi an-nas bil hajj yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Allah azza wa jalla alimwambia mtumewe Ibrahim baada ya kuijenga al-Kaaba, wa'adhim fi an-nas bil hajj, watangazie watu ibada ya hija, yatuka rijala, watakujia wakiwemo wanaotembea kwa miguu, wa ala kulli dhamir, wengine wakiwa juu ya vipando vilivyokonda, yatina min kulli fajjin amiq, watakuja kutoka kila sehemu ya mbali. Nabiullah Ibrahim alipopewa agizo hili na Allah azza wa jalla akasema, ya Allah, wa aina yablughu sauti, ewe Allah, sauti yangu itafika wapi dunia hii? Allah akamwambia, alayka al-adhan wa alayya al-balagh, wewe wajibu wako ni kutangaza Na mimi nitafikisha hilo tangazo. Nabiullah Ibrahim akapanda juu ya mlima akasema, ayuha nas inna Allaha qad bana lakum baita wa farada alaykum hajj albayt, hakika Allah azza wa jalla amewajengea nyumba na akafaradhisha juu yenu kuhiji katika nyumba hii. Fastajibu linidai rabbikum, itikieni wito wa Mola wenu. Kwa hiyo wito tayari jamani upo, na sote tunaingia kwenye wito huu. Kila Muislam anaingia kwenye wito huu, na imekuja kwenye baadhi ya vitabu vya tafsiri kwamba maneno haya ya Nabiullah Ibrahim Allah aliyafikisha kwa kila Muislam, hata yule ambaye yuko kwenye kizazi cha mama yake na yule ambaye yuko kwenye mgongo wa baba yake, na wote wakasema labbaik Allahumma labbaik. Kwa hiyo kama ni wito tayari jamani tumeshaitwa, hakuna wito mwingine mpya utakaokuja. Muhimu ni kukamilisha masharti. Katika yale yanayoeleweka vibaya, na naomba nimalize na hili kwa sababu muda si rafiki tena. Baadhi ya wale ambao Allah Azza wa Jalla anawajalia kwenda kutekeleza ibadatul hajj, miongoni mwa makosa wanayoyaingia ni kuitakidi kwamba kwenda katika mji wa Madina lengo kubwa ni kwenda kutembelea kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadha dhannun khati, dhana hii ni dhana potovu, si dhana sahihi. Mtume alayhi salatu wasallam hajawahi kutuamrisha tufunge safari kwa ajili ya kutembelea kaburi lake abadan abadan. Qala alayhi salatu wasalam, wasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, jamani niswalieni sana, hakika swala zenu mnazo niswalia zinanifikia popote mlipo. Mswalie Mtume huko Tanzania, mswalie Mtume popote utakapokuwa katika dunia, hiyo swala inafika. Hatuhitajiki kufunga safari kwa ajili ya kwenda kutembelea kaburi la Mtume au kwa ajili ya kumswalia Mtume kwenye kaburi lake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini lengo ni nini? Awalan, tujue kwamba ibadatul hajj yote inaisha Makka. Madina hakuna hija wala hakuna umra. Kwa hiyo wala si aibu mtu kwenda kuhiji akaishia Makka akarudi kwenye mji wake, si aibu, na hija yake imekamilika. Madina hakuna chochote kinachohusiana na hija wala hakuna chochote kinachohusiana na umra. Kwa nini tunaenda? Ili na wewe unaipata fursa ya kuenda ujue ni kwa nini unaenda. Kwanza tambua lengo si kwenda kutembelea kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam. Lengo kuu ni kutembelea msikiti wa Mtume na kupata fadhila za kuswali kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, la tushaddu ar-rihalu illa ila thalathati masajid. Qala al-masjid al-haram wa masjid ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa masjid al-aqsa. Bwana Mtume anasema haifai kufunga safari isipokuwa kufunga safari kwenda kwenye misikiti mitatu kwa utofauti wake kwenye fadhila. Akasema wa kwanza al-Masjidul Haram, Masjidul Kaaba, msikiti wa pili ni msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, na msikiti wa tatu ni al-Masjidul Aqsa. Hii ndio misikiti mitatu tu duniani ambapo inafaa kufunga safari ukaukusudia huo msikiti kwa ajili ya kutafuta fadhila na ubora wa swala utakayoswali kwenye msikiti huo, wa illa haifai kufunga safari ukaacha msikiti huu unafunga safari, kuna msikiti unaenda kuswali Moshi. Yani umeondoka hapa unakwenda Moshi kwa ajili ya kuswali msikiti fulani, labda ukihisi swala kule itakuwa bora zaidi kuliko hapa. Hakuna safari hiyo. Unaweza kusafiri kwa ajili ya kwenda kusikiliza darsa, unaweza kusafiri kwa ajili ya kuhudhuria muhadhara, unaweza kusafiri kwa malengo mengine mbalimbali ukaswali huo msikiti, lakini kinachokutoa tu kwamba swala nitakayoswali msikiti fulani Moshi ni bora zaidi kuliko swala nitakayoswali Mtendeni, hiyo safari ni batili. Na katika yale yaliyokuja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuhusiana na fadhila za kuswali kwenye Almasjidun Nabawi, qala alayhi salatu wassalam, salatun ay salatun wahida fi masjidi hadha ay masjidi nabawi khairun min alfi salatin fima siwa illa almasjid alharam. Anasema swala moja utakayoswali kwenye msikiti wa Mtume Almasjidun Nabawi ni bora Kuliko swala 1000 za misikiti mingine isipokuwa al-Masjidul Haram. Wa salatun fil Masjidil Haram khairun min 100,000 salatin fima siwa. Na swala moja unayoswali al-Masjidul Haram, Masjidul Kaaba, ni bora kuliko swala 100,000. Sijakosea, kuliko swala 100,000 unazoswali misikiti mingine. Kwa hiyo kinachotufanya tuende Madina ni kupata fadhila za kuswali kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ukiwa Madina, madamu uko pale, ile sunna ya kutembelea makaburi inafanya kazi, ikiwa ni pamoja na kaburi la Mtume na makaburi ya masahaba wengine wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na makaburi ya Waislamu kwa ujumla. Ayuha almuslimuna ibadallah, muda si rafiki kuendelea, lakini cha muhimu ni kutambua thamani ya ibada ya hija, na yule ambaye amejaliwa uwezo na Allah azza wa jalla asione muhali kutoa pesa aliyojaliwa na Allah kutekeleza ibadatul hajj, kwa sababu pesa unayoitoa ni kwa ajili ya kuitafuta radhi ya Allah, ni kwa ajili ya kutafuta pepo ya Allah. Na Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia tangu zama hizo, ala inna sil'ata Allahi ghaliyah, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Ipo bidhaa Allah anaiuza, hiyo bidhaa ni ghali sana, bidhaa yenyewe ni pepo. Jamani, pepo ina thamani ya hizi pesa tunazomiliki? Abadan. Lakini kama una uwezo, kama huna uwezo wewe bado, kama uwezo unao, usifanyie ubakhili nafsi yako. Unachotafuta kwenye haji ni aljanna. Maridha ahadul muluk, mmoja katika wafalme aliwahi kuumwa na maradhi yake ilikuwa hawezi kujisaidia haja ndogo. Akaulizwa na mtu mmoja, lau ata ilaika tabibun, lau tabibu atakuja akakupa sharti kwamba ili nikutibu nipe nusu ya ufalme wako, utakuwa tayari? Ili aweze kupata haja ndogo tu, sio pepo, ili aweze kupata haja ndogo. Akaulizwa, utakuwa tayari kumpa nusu ya utajiri wako? Akasema sio nusu ya utajiri na ufalme, bali hata akitaka nimpe ufalme wote anitibu niweze kupata haja ndogo, nitampa ufalme wangu. Sasa unachokitoa ni kwa ajili ya pepo. Qala alayhi salatu wassalam, al-umratu ila al-umra kafaratun lima bainahuma wal-hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Hija safi iliyotakata haina malipo mbele ya Allah azza wa jalla isipokuwa pepo. Tunamwomba Allah azza wa jalla walionuia kusafiri mwaka huu kwa ajili ya kutekeleza ibadatul hajj awafanyie wepesi, awape siha na afya, wayadiriki hayo masiku, wasafiri salama, watekeleze ibada zao salama, na warudi katika miji yao salama salmini, wakiwa wamepokelewa hija zao, wamesamehewa madhambi yao, wameinuliwa daraja zao fil janna. Na wale ambao bado hawana uwezo, lakini tunaamini wana shauku, wana hamu, wanatamani kutekeleza ibada hii, Allah wafanyie wepesi, ili na usiku miongoni mwa masiku wakifanye kile ambacho wanakitamani, wapate fursa ya kutekeleza ibada ya hija katika miji ile mitakatifu, miji iliyoteremka Qur'an, wahyi kutoka kwa Allah kuja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, Allah عظم قدر جاه محمد وأناله فضلا لديه عظيما. في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.